Event yetu ya leo inaenda na theme ya Al-Quds and the Global Struggle for Justice and Humanity. Ni siku ambayo tunaenda kuadhimisha mapambano ambayo yanaendelea katika ardhi ya Palestina, mgogoro ambao unaendelea baina ya Wapalestina pamoja na Waisrael katika ardhi ya Mashariki ya Kati. Na imekuwa ni utamaduni na imekuwa ni taratibu kwa Waislamu, lakini pia kwa jumuiya za kimataifa, kila inapofika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa inaadhimishwa kama siku ya Quds Day, siku ambayo wa mataifa mbalimbali, watu mbalimbali wanatoka kupaza sauti zao juu ya kile ambacho kinaendelea katika ardhi ya Palestina. Lakini si Palestina tu, tuna maeneo mengine ambayo yanakutana na changamoto kama ambavyo Palestina yanakutana nayo. Tuna maeneo kama Syria, tuna maeneo kama Lebanon, tuna maeneo kama Congo, tuna maeneo kama Sudan na mengineyo mengi ambayo yanakumbwa na ukandamizaji, yanakumbwa na changamoto za ubeberu, yanakumbwa na changamoto za ukoloni mamboleo na unyanyasaji na udhalilishwaji vile vile. Lakini nani ambaye anaweza kupaza sauti zao? Ni nani ambaye anatakiwa kufahamu yanayoendelea huko na kupaza sauti, kukemea yale ambayo yanaendelea katika maeneo hayo? Si wengine bali ni sisi ambao tumekutana katika ukumbi huu, lakini pia si wengine bali ni jamii zetu ambazo zinatakiwa zipate awareness ya kufahamu nini kinachoendelea katika hayo maeneo, ili na wenyewe pia waweze kupaza sauti zao kwa ajili ya kukemea, kwa ajili ya kupinga, kwa ajili ya kuwatetea wanyonge ambao wanakandamizwa katika hayo maeneo. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwakaribisha katika event yetu ya leo. Tulikuwa tumepanga kwa mujibu wa ratiba yetu tuwe na panel discussion, alafu baada ya panel discussion tutakuwa na presentation ambayo ingekuwa inaenda kukamilisha ratiba yetu, lakini kutokana na dharura za baadhi ya wazungumzaji wetu, tutaanza na presentation kutoka kwa ndugu yetu, baba yetu, Sheikh Othman Abdallah Othman, ambaye ataenda kuzungumza kitu kimoja muhimu sana. Tunaenda kuzungumza kuhusu Palestina. Kwa nini sisi Tanzania tunaadhimisha kuhusu Palestina? Tuna mahusiano gani baina yetu sisi na Wapalestina? Kipi kilishawahi kutokea mpaka na sisi hili swala likawa ni la kwetu? Yeye anaweza kwenda kutupa mwongozo na maarifa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha mahusiano yaliyokuwepo baina ya Tanzania na Palestina kabla na mpaka hapa tulipofikia kwa sasa hivi. Hivyo basi naomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana mzee wetu, mzee Abdallah Othman, ambaye ataenda kutufungulia ratiba yetu ya leo inshallah.
Kwanza kabisa nijitambulishe mimi binafsi. Jina langu ni Abdullah Othman, ni mwenyekiti wa Tanzania Palestinian Solidarity Committee, nikiwa na wenzangu wengine. Nimefurahi kumuona dada yangu Emma hapa. Kwa hivyo Tanzania Palestina Solidarity Committee ni kamati ya mshikamano na ndugu zetu wa Palestina. Kwa hivyo na mimi nimekuja hapa kutoa risala ndogo tu ya kuonyesha mshikamano wetu katika siku hii muhimu ya Quds Day, siku ambayo inaonyesha mshikamano na ndugu zetu wa Palestina. Kamati yangu ya Mshikamano na Palestina ilianzishwa hapa Tanzania kutokana na uhusiano wa kihistoria baina ya wananchi wa Tanzania na Palestina tangu enzi za baba wa taifa na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere. Uhusiano huu ulianza kabla ya mwaka 1960 tulipopata uhuru wetu. Palestina ilipokonywa uhuru wake mwaka 1948 wakati wa Zayuni walipowafukuza Wapalestina zaidi ya 800 kutoka katika ardhi yao. Tukio hili linaitwa Nakba, na uvamizi huu uliendelea hadi hii leo. Mwaka 1967 Israeli ilivamia kijeshi ukingo wa mto Jordan magharibi ya ukanda wa Gaza pamoja na ardhi ya Misri, Syria, na kwa mara ya kwanza Israeli ikawa imeivamia sio ardhi ya Waarabu tu bali hata ardhi ya Afrika. Kama sote tunavyojua kuwa Misri ni sehemu ya Afrika. Kwa hivyo hata Misri ilivamiwa. Kwa hivyo hata Afrika ilivamiwa na Mazayuni wa Israeli. Kwa mara ya kwanza Israeli ikawa imevamia. Kwa mara ya kwanza Afrika ndio umoja wa OAU ukaamua kuvunja uhusiano na Israeli, na Tanzania ndio ikawa nchi ya kwanza kutekeleza azimio la OAU. Baada ya uvamizi wa 67, African Organization Union ilivunja uhusiano kabisa na Israel, na nchi ya kwanza kusimama kidete ilikuwa ni Tanzania, ikavunja uhusiano moja kwa moja na Israel. Baada ya hapo pia chama cha ukombozi kwa mara ya kwanza kilialikwa na OAU kwa mtazamaji observer. Baada ya mwaka wa pili OAU ilipofanya mkutano wake Addis Ababa, ikaalika PLO kuwa ni maobserver. Hapo tunaanza kuona uhusiano wa Afrika na PLO uko vipi. Na natakumbusheni ndugu zangu vile vile muelewe kuwa Palestina wameshikamana na sisi wa Afrika kwa miaka mingi. Hii liberation movement yote iliyofanyika katika East and Southern Africa, Wapalestina wameshiriki. Wapalestina wameshiriki katika ukombozi wa Msumbiji, Wapalestina wameshiriki katika ukombozi wa Angola, Wapalestina wameshiriki katika ukombozi wa South Africa. Bila wasiwasi tena waliingia kwa hali na umali. Jua kwao ni maskini, jua kwao hali yao mbaya, lakini walitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa Afrika. Kwa hivyo baada ya PLO kwa mara ya kwanza kualikwa na OAU kwa mwanachama mtazamaji, Mwalimu alilaani uvamizi wa Israeli mwaka 67 akihutubia mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha tano. Mwalimu alitoa msimamo wa Tanzania akisema kuundwa kwa taifa la Israeli katika ardhi ya Palestina mwaka 1947 ilikuwa ni kitendo cha kivita kwa mataifa ya Kiarabu. Ndio maana halikuwa jambo la kushangaza kwa Waarabu hawakukubaliana na kitendo hicho. Leo hii Israeli si tu inaikalia ardhi ya Palestina bali pamoja na ardhi ya Misri, Syria, Jordan. Nasi hatuwezi kukubaliana na kitendo hicho cha uvamizi. Hata kama Israeli iko tayari kutupa hiyo misaada, sera yetu ya mambo ya nje haipasi kufyata mkia. Tukiona kitendo cha uvamizi, hata kama kinafanywa na marafiki zetu, hatupasi kuachana na msimamo wetu na kulaani udhalimu popote pale duniani. Mwalimu anasema maneno haya wakati huo kulikuwa na miradi ya Israel hapa Tanzania, lakini mwalimu akisema japo kuwa ni marafiki zetu, wameanza kufanya mradi, na mradi mmoja huu, hii hapa mnaiona New Africa Hotel ilikuwa imejengwa na ma-Israel, na kulikuwa na miradi mingine ya chuo, nakumbuka kulikuwa na chuo kimoja bara nimesahau, walikuwa wanakijenga na walikuwa na miradi mingine, lakini mwalimu aka cut off kila kitu, akasema hapana, madhali ni wavamizi, madhali mnafanya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu, tunavunja uhusiano moja kwa moja. Tanzania ilionyesha msimamo kwa vitendo wala si kwa maneno tu. Mwaka 1970 Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa nchi zisizofungamana na mataifa makubwa, Non-Aligned Conference. PLO ilialikwa pamoja na vyama vya ukombozi. Aidha, mwaka 1973 Mwalimu alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa kwanza barani Afrika kukitambua chama cha ukombozi cha PLO kilichokuwa kikiongozwa na Yasir Arafat. Na mwaka 1974 Tanzania ikawa nchi ya kwanza katika Afrika kufungua ofisi ya PLO hapa Dar es Salaam. Wakati huo Tanzania ikivunja uhusiano wa kibalozi na Israeli, Ikamtaka balozi wake aondoke Tanzania. Tulifanya hivyo licha ya miradi kadha ya Israeli nchini kama vile nilivyosema, hoteli ya Kilimanjaro na miradi mingine mingi. Na mwaka 1975 ikaalikwa kufungua ofisi Zanzibar. Hii ni baada ya aliyekuwa Rais Aboud Jumbe wa Zanzibar kutembelea nchi za Kiarabu na kukutana na viongozi wa PLO. Baada ya kukutana na viongozi wa PLO walipotembelea nchi za Kiarabu, Rais marehemu Aboud Jumbe akamwambia, najua mmefungua ofisi Dar es Salaam, lakini nataka mfungue na ofisi Zanzibar. Akamwomba Yasir Arafat si kwa ofisi Dar es Salaam, akamwambia na Zanzibar fungua ofisi. Hiyo ni kuonyesha vipi Tanzania ilikuwa imeshikamana na vipi ilikuwa inatetea haki za Wapalestina. Mwaka 74 Tanzania ilifanya jitihada za kuifanya PLO kujiunga na Umoja wa Mataifa, na kama mtazamaji, balozi wa Tanzania wakati huo Dr. Salim Ahmed Salim alifanya jitihada kubwa wakati tunataka PLO iwe observer, Palestina iwe observer katika UN, ilikuwa si kazi ndogo, lakini tunamshukuru Comrade Salim Ahmed Salim alifanya kazi kubwa sana kuzunguka nchi za Kiafrika zote, kuzunguka nchi za Kiarabu, kushawishi PLO Palestina wakubaliwe kuwa observer katika United Nations. Na alhamdulillah kazi hiyo ilifanywa na ikawezekana, Palestina wakawa observer katika United Nations. Lakini hii haisemwi sana, lakini ukweli ni huo, ni Tanzania na Dr. Salim Ahmed Salim ndio walioongoza harakati hizo. Mwaka 82 majeshi ya Kizayuni yaliivamia Lebanon na yakaendeleza mauaji ya kimbali yakiongozwa na Ariel Sharon. Zaidi ya wananchi 20,000 waliuawa. Tanzania ni nchi pekee iliyofanya maandamano hapa Dar es Salaam kulani mauaji hayo. Kwa bahati katika maandamano haya na mimi nilikuwemo. Nilikuwa mwanafunzi, niko form 3 nafikiri au form 4, Tambaza na kaptura yangu. Nilishiriki katika haya maandamano. Ilikuwa ni mauaji mabaya yaliyofanywa na katika kambi za wakimbizi, wakimbizi wasiokuwa na silaha, wasiokuwa na chochote. Mauaji ambayo yalifanywa katika kambi za Sabra and Shatila. Kwa hivyo Tanzania tuliamua tukafanya maandamano, na maandamano haya yaliongozwa na umoja wa vijana wa CCM, wakati huo ni chama kimoja. Mauaji ya Sabra na Shatila, na yalipokelewa na naibu, nakumbuka na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje. Kwa hivyo vipi? Na nakumbuka jambo moja, alipokuja mara ya kwanza rais, sio mara ya kwanza, alipokuja katika ziara yake Rais Yasser Arafat alikuja katika mkutano mmoja hapa. Basi tuliombwa kamati ya mshikamano wa Palestina ikutane na Yasser Arafat. Kwa bahati mimi nilikuwa mdogo mdogo sana, nikaambiwa nsende, lakini wakaenda viongozi wenzetu wakubwa. Nakumbuka alikwenda Profesa Kanywani, alikwenda Profesa Harub Othman of course alikuwepo na Profesa Shivji na wengine. Jambo kamati ambayo liliwashtua, Yasser Arafat aliwaambia jambo moja ambalo lilishtua. Anaambia, na kushukuruni sana kamati ya mshikamano wa Palestina. Wale wakamuuliza kwa nini? Akaambia, wakati ndugu zetu wanauliwa, wakati tuko katika mapambano katika matenki, nchi zote ulimwenguni zimekaa kimya, hata nchi za Kiarabu zimekaa kimya. Ni nchi pekee iliyosimama kuandamana ni Tanzania. Tulifarijika sana kusikia kuna nchi ya Kiafrika Tanzania inaandamana kuliani mauaji yale. Kwa kweli alitufaraji sana. Kwa hivyo jamani, haya mambo tusiyaone ni madogo. Hii kukusanyika hapa tusiyaone ni jambo dogo. Ndugu zetu wa Kipalestina wakisikia Watanzania tumekaa hapa tukapaza sauti zetu kulaani mauaji yao, tukapaza sauti zetu kuunga mkono harakati zao, hiyo ni jambo, ni faraja kubwa sana. Kwa hivyo tusidharau kabisa vitu kama hivi, vinawapa faraja sana. Na Rais Yasser Arafat alishukuru sana sana kwa jambo hilo. Mwaka 1984 hapa Dar es Salaam ulifanyika mkutano wa kimataifa kuhusu Palestina ulioandaliwa na Chuo Kikuu cha Diplomasia na Chuo cha Masomo ya Palestina nchini Beirut. Mkutano huu ulifunguliwa na Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje Dr. Salim Ahmed Salim. Miongoni mwa azimio iliyotoka katika mkutano ule ilikuwa ni kuanzishwa kwa kamati ya mshikamano. Hii kamati ilitokana na katika kikao hicho. Kaanzishwa kamati ambayo mwenyekiti wa kwanza alikuwa Profesa Kanywani. Kabla ya kustaafu mwaka 1900, Mwalimu alisema, sisi hatujawahi kusita hata kidogo kuunga mkono haki za kimsingi za Wapalestina kujitawala katika nchi yao wenyewe. Sisi Watanzania tulipigania uhuru wetu wakati tukiwa tunaishi katika nchi yetu. Wenzetu wa Palestina wanapigana uhuru wakiwa wamepokonywa ardhi yao inayokaliwa kimabavu na Wazayuni. Hivyo wao wakiwa wakimbizi wana hali mbaya zaidi, kwa hivyo wanastahili zaidi kuungwa mkono na ulimwengu. Kwa kweli ndugu zetu wa Palestina wako katika kipindi kigumu. Unajua, unapokuwa unapigania haki yako nje ya mipaka ya ile nchi, uko katika hali ngumu sana. Kwa hivyo tuna kila haki ya kuunga mkono zaidi na zaidi. Mwaka 1984 Yasser Arafat alitembelea Tanzania na akashukuru msimamo wetu, akatuuliza. Yasser Arafat alipokuja tena mwaka 84 alikutana na kamati hii, kamati ya mshikamano na Palestina. Na katika mazungumzo yake mwisho akaiuliza kamati ya Palestina, hii kamati ambayo sasa hivi naiongoza mimi, mnataka nikufanyieni nini? Tizama kaka zetu na makomrade waliokuwa katika kamati hii, hawakutaka kitu chochote. Ingekuwa katika ulimwengu wa sasa wangeulizwa mnataka nini, wangesema tunataka mapesa. Mnataka nini? Tunataka utujengee ofisi kubwa ya mshikamano. Unajua waliulizwa wanataka nini? Wakajibu wanataka nini? Just guess. Walisema, walimwambia Yasser, hatutaki kitu chochote. Tanzania tuna shortage ya madaktari. Tunataka utusaidie madaktari. Tuna shortage ya madaktari hapa Tanzania. Yasser Arafat pale pale alichukua simu akapiga moja kwa moja makao makuu ya PLO, siku hizo alikuwa bado yako Tunis. Akapiga simu Tunis, wakaletwa madaktari within a month, madaktari wa Kipalestina wakashuka Tanzania. Na madaktari wa Tanzania wa Kipalestina waliposhuka Tanzania wakasema hawataki kufanya kazi katika mjini, sijui tukafanye kazi Muhimbili, wakasema tupelekeni vijijini au mbali nje ya mji. Waliposhuka siku hizo Sinza ilikuwa kidogo nje ya mji, mbali kidogo. Wakaenda kufanya kazi katika hospitali ndogo siku hizo inaanzishwa ya Sinza. Ndio maana mpaka leo mnasikia Sinza kwa Palestina, mkipanda daladala nishushe Sinza kwa Palestina. Jina lile limetokana na madaktari wa mwanzo wa Palestina ambao Yasser Arafat aliwapa kamati ya mshikamano Tanzania Palestina Solidarity. Wazee wale kina mzee Kanywani, kina mzee Ole Jolai, kina Andrew Shija na wengine wengi ambao wengine washatangulia mbele ya haki, hawajaomba chochote, walitizama shida ya Tanzania, hawajatizama shida zao. Kwa hivyo madaktari wakaja wakafanya kazi, na madaktari yao hawajaja hapa Dar es Salaam tu, na akawapeleka na Zanzibar vile vile. Kwa hivyo huo ndo mchango. Mwaka 1999 Mwalimu Nyerere akiwa muumini wa dini ya Kikatoliki alialikwa Israel kuhudhuria maadhimisho ya miaka 2000 ya Bethlehem. Alikataa mwaliko huu kwa sababu hakutaka kutembelea Bethlehem iliyovamiwa kijeshi na Wazayuni. Kwenda huko ingekuwa ni sawa na kutambua uvamizi. Tizameni msimamo wa Mwalimu ulivyokuwa. Leo tuko wapi? Tizameni msimamo wa Mwalimu ulivyokuwa. Kaalikwa ende Israel, kakataa. Kasema nikenda Israel na kwenda kuhalalisha uvamizi. Kwa hivyo Mwalimu alikataa kwenda Israel kwa sababu hakutaka kutembelea Bethlehem iliyovamiwa kijeshi na Wazayuni. Kwenda huko ingekuwa ni sawa na kutambua uvamizi. Hata baada ya kustaafu, Mwalimu msimamo wa Tanzania hakutetereka. Ndio maana mwaka 2011 aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe alihakikisha kuwa Tanzania itajitolea kwa kila hali kuhakikisha kwa Palestina inakubaliwa kwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa na asasi za kimataifa. Mwezi Oktoba 2014 Israeli inaendelea mauaji yake katika Gaza. Mara moja waziri wa mambo ya nje Bernard Membe akaitisha mkutano wa wanahabari na kuulani mauaji ya Wapalestina. Akaitaka Israel iache mauaji hayo, na alipoulizwa na waandishi wa habari akasema msimamo wetu kuhusu Palestina ni imara, hakuna nchi inayoweza kututisha au kutufanya tubadilike. Huu ndo msimamo wa Tanzania, na tunataka msimamo huu, tunaiomba serikali yetu tuendelee na msimamo huu. Tusikubali kubabaishwa, kuyumbishwa. Msimamo wetu tunaiunga mkono Palestina, tuendeleeni kuiunga mkono Palestina. Free free Palestine. Free free Palestine.
Free free Palestine. Na baada ya kufariki kwa Mwalimu msimamo ndio maana tarehe 20 Kikwete alipokuwa akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York alisema hivi: ni jambo la kusikitisha sana kuwa katika mapigano ya muda mrefu baina ya Israel na Palestina makombora yanaendelea kuwaua raia wasio na hatia, wakiwemo watoto, wanawake. Mauaji haya yanaendelea wakati tunafahamu fika kuwa amani ya kudumu haiwezi kupatikana bila ya Wapalestina kuwa na taifa lao huru linalojitegemea. Wakati umefika sasa kwa Umoja wa Mataifa pamoja na mataifa makuu kukaa pamoja na kuhakikisha kuwa suala hili linatafutiwa ufumbuzi wa kudumu. Ni vyema tukaelewa kuwa lengo la Wazayuni si tu kuivamia ardhi ya Palestina bali hata nchi za jirani, na ndiyo maana Israeli ni nchi pekee ambayo ramani yake haina mipaka. Hii siyo siri, kwani wanasema wazi kwamba mipaka ya Israeli mpaka nchi za Iraq hadi mto Nile nchini Misri. Ndio maana Israeli tayari imevamia ardhi ya Lebanon, Syria na sasa inajaribu kuivamia Iran kwa kusaidiwa na Marekani. Wao wanasema mipaka yao hawana mipaka, wanataka kuvamia kila pahala, wachukue ardhi za watu. Katika ndoto yao kupanua mipaka ya Israeli, mpinzani mkubwa imekuwa ni Iran. Ndiyo maana Israeli imekuwa ikipanga njama za kuishambulia Iran kwa muda wa miaka 40 sasa, kama alivyotamka Netanyahu mwenyewe. Si suala la silaha za nyuklia nchini Iran kama tunavyodanganywa na propaganda zao. Hata hivyo, tumegundua kuwa si rahisi, na ndiyo maana wanachofanya ni kushambulia skuli huko Iran, kuwaua wasichana zaidi ya 165, kuzamisha meli ya Iran katika bahari ya Hindi na kuwaua wa Iran wana maji takriban 180 wasio na silaha. Yaani Wazayuni na Waisraeli wa mabeberu wa Marekani wamekuwa wakihilifu wakikiuka sheria za kimataifa, sio tu nchini Palestina na nchi za jirani, bali hata Iran. Cha kusikitisha ni kuwa mataifa ya NATO wanawasaidia katika uhalifu huu. Ndio maana sisi katika kamati yetu ya Solidarity na Palestina tunalaani sio mauaji ya kimbari ya Gaza, bali hata mauaji yanayoendelea ulimwenguni kote, ambayo mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, kwa sababu uzayuni ni ule ule ukiwa Palestina, ukiwa Syria, ukiwa Lebanon, ukiwa hata Iran. Uzayuni ni uzayuni na ni unyama. Kamati kama alivyotuhusia Mwalimu Nyerere, hatupasi kunyamaza mbele ya wadhalimu. Ndugu zangu, swala la Palestina linajazwa kila siku propaganda nyingi, na tusikubali kununua propaganda. Swala la Palestina mara nyingine linatiwa katika udini, halihusiani na dini, halihusiani kabisa. Ni watu wameporwa ardhi yao, kama sisi tulivyokuwa tunaipigania Afrika Kusini, South Africa, kama sisi tulivyokuwa tunaipigania Msumbiji, kama sisi tulivyokuwa tunaipigania Angola, ni sasa na swala la Palestina. Lakini propaganda za kimagharibi za mabeberu zinajaribu kuondoa attention, kusema hili kuligeuza swala la kidini, lakini halina uhusiano na dini. Ndani ya Palestina kuna Wakristo, kuna wasiokuwa na dini, kuna watu wa dini nyingine. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Palestina ni Mkristo. Waziri wa mambo ya nchi za nje ni Mkristo, ni dada wa Mkristo. Msemaji mkuu alikuwa zamani Hanan Ashrawi ni Mkristo. Na wao Wazayuni wanajaribu kuweka Ukristo wakati Israel, Wakristo ni wachache, ni karibu 15% tu. Majority ni Wayahudi wenyewe, lakini hawasemi, usikii hata vikitokea mapigano usikii kwa mapigano wanapigana Mayahudi na Waislamu au Mayahudi, utasikia mapigano wanapigana na Wakristo. Ni uongo, ni propaganda za uongo kuondoa attention. Ni uongo kabisa, ni uongo kabisa. Kwa hivyo lazima tuendelee kuwaunga mkono ndugu zetu, tuendelee bega kwa bega kuwa nao, wako katika kipindi kigumu, na mahusiano yetu haya yameanza zamani, tangu wakati wa Mwalimu. Nilikupeni story moja, labda wasokuwepo nitaisema tena, japo itakuwa monotonous mara nyingine watu mshachoka, lakini naisema tena kwa sababu ni story ya kuvutia, kwa wasoko hapo itawasaidia. Wakati wa vita vya Idi Amini, wakati wa vita vya Idi Amini, Idi Amin alitumia propaganda kwa vita vile baina ya Uganda na Tanzania ni vita vya dini. Amini ni Muislamu, Nyerere ni Mkristo. Kwa hivyo ni vita vya kidini. Akauza propaganda ile sana katika nchi za Kiarabu, na baadhi ya nchi za Kiarabu zikainunua ile propaganda, na moja ya nchi iliyonunua propaganda ile ilikuwa ni Libya. Ikatoa hata majeshi yake Libya kuja kuunga mkono vita vile. Mwalimu ilimchanganya sana, akasema nitafanya nini mimi ili hii propaganda chafu iondoke? Mwalimu akamtuma waziri wa mambo ya ndani ya nchi, wakati ule alikuwa mzee Natepe, na akamtuma afisa mmoja mkubwa wa Ikulu siku zile, Dr. Maige, ambaye baadaye akaja kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Hadithi hii amenisimulia mwenyewe Dr. Maige nikiwa naye, na amewahi kuisumia safari moja katika mkutano wa Solidarity uliofanyika hapa Golden Millennium Towers. Anasema alitumwa yeye na Mheshimiwa Natepe wakazungumze na Yasir Arafat amsaidie Mwalimu kuisafisha ile propaganda. Wakatoka hapo wakaenda zao mpaka Lebanon kwenda kumtafuta Yasir Arafat wakutane naye. Wamekaa wiki mbili bila kumkutana naye. Mheshimiwa Natepe akamwambia mwenzake afisa wa Ikulu Mzee Maige, kwa mimi ni waziri, siwezi kukaa zaidi hapa, nishakaa wiki mbili sijapata kumuona huyu bwana, kwa hivyo mimi narudi Tanzania, lakini wewe kaa usubiri mpaka umpate. Anasema baada ya kuondoka, baada ya wiki kalala hotelini kiasi saa 8 usiku, anagongewa mlango hotelini, anaambiwa toka. Anasema mnanipeleka wapi? Anasema sasa hivi unaweza kumuona Yasir Arafat. Akachukuliwa, anasema nikapikwa katika gari, nikapelekwa katika vichochoro chochoro, milima, wapi, mpaka katika mapango huko. Nikaenda nikakutana na Rais Yasir Arafat, nikampa salamu za Mwalimu. Kwa Mwalimu kanituma kwa Idi Amin ametoa propaganda kali kabisa ya kwa vita vyetu ni vita vya kidini, lakini tunakuhakikishia si vita vya kidini. Idi Amin amevamia ardhi ya Tanzania. Kwa hivyo Mwalimu anaomba msaidie katika kusafisha propaganda ile. Yasir Arafat akamjibu Maige akamwambia, nitaifanya kazi hiyo, mwambie Mwalimu asio na wasiwasi wowote, nitaifanya kazi hiyo na kesho nitaanza kuondoka kutembea kila nchi ya Kiarabu kuweza kusafisha propaganda chafu hiyo. Wakaagana, lakini pale pale akamwita tena akamwambia, usiondoke, nataka leo na wewe uende front line ya Palestina ukaone tunavyopambana. Maige akabadilishwa nguo, akavaa nguo za kijeshi, akaenda mpaka mstari wa mbele kuungana na askari wa Palestina katika mapambano. Yasir Arafat akazunguka nchi zote za Kiarabu zote, akasafisha ile hali ya hewa yote, kwa hivi vita si vita vya kidini, ni vita Amini amevamia nchi yetu. Baada hapo hali ya hewa yote ikabadilika. Mwalimu akafurahi sana sana sana. Mwalimu kutoka pale akasema, kuanzia sasa Dar es Salaam, hii ofisi ya PLO ya hapa haitakuwa ofisi ya PLO, utakuwa ubalozi wa PLO. Ndo nchi ya kwanza katika Afrika PLO kupewa hadhi ya ubalozi, ni ubalozi ule pale Upanga. Ni nchi ya kwanza katika Afrika kupewa hadhi ya ubalozi. Na Mwalimu akasema pale watakaa bila kulipia, watakaa nyumba ile bure, na mpaka leo wanakaa bure. Katikati hapa walikuja watu wengine mashawishi walitaka, kwa nini hamlipi kodi, kwa nini hamlipi kodi? Lakini alhamdulillah tukaenda mbio mpaka leo hawalipi kodi, kuthamini mchango wao. Kwa hivyo tunaposema Wapalestina si watu wakuu, ni ndugu zetu ambao tumeshikana nao katika mambo mengi na wanastahili, na wanachokipigania ni haki, ni basic right yao. Ardhi yao imeporwa. Kwa hivyo napenda kuwazindua ndugu zangu, propaganda za kimagharibi ni kubwa sana, ni kubwa sana. Mabeberu wanajaribu kutia sumu kali ili tusahau, ili tuachane na kuwaunga mkono ndugu zetu. Sisi hatutizami dini, tunatizama hawa watu wameporwa, hawa watu wanafanyiwa dhulma, Nani ataweza kusema dhulma iliyofanywa Gaza unyamaze kimya? Dhulma iliyofanywa Gaza kweli ni ya kunyamazia kimya? Watoto wachanga waliokufa, watoto wadogo waliouliwa, kina mama waliouliwa, kina baba, vijana. Kwa hivyo mwisho natoa wito kwa ndugu zangu kwa niaba ya kamati ya Tanzania Palestina Solidarity Committee, tuzidi kuwaunga mkono ndugu zetu wa Palestina mpaka haki yao ya kujitawala, haki yao kupata ardhi yao ipatikane. Natoa wito kwa Watanzania wenzangu wote, tupaze sauti zetu kuhakikisha vita vinavyoendelea Iran vinamalizika kwa haki kusimamiwa. Bila haki amani haiwezi kupatikana. Bila haki mazungumzo yote yanayofanyika hayatoweza kuwa sahihi. Bila haki kuna wajibu wa kupatikana haki na amani ifuatie. Tunaomba amani ya Iran ipatikane na haki iheshimiwe. Kwa hayo machache nasema tena asanteni sana. Nimekuja kwa ghafla ghafla na nina commitment nyingine, siweza kukaa mpaka mwisho, lakini nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Kama kuna pahala nimeteleza, nimekosea, itakuwa ni makosa yangu, si makosa ya kamati. Na nazidi kuwashukuru sana. Dada yangu Emma yupo hapa, kama kuna vitu nimesahau atachomekea chomekea. Yeye ni mwanaharakati mahiri, nafikiri wengi mnamjua Emma Nyerere, anatokana na kizazi cha Mwalimu. Kwa hivyo yeye mwenzangu ana awareness kubwa zaidi, kwa hivyo ataweza kuja kuchangia zaidi. Asanteni sana. Na kuna maswali? Hakuna.
Tunakushukuru sana mzee wetu. Wakati nafanya introduction hapa sikutendea haki historia ya Palestina kwa kuwa nilijua fika kwamba mzee wetu atakuja kutufungua macho ya kwa nini leo hii sisi tuko hapa. Na kama nilivyotangulia kusema, tuko tunaadhimisha siku ya Quds Day. Ametuelezea ni kwa nini Tanzania, sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kuunga mkono mapambano ya Wapalestina. Lakini pia kwa kumalizia, amezungumzia kuhusu kinachoendelea sasa hivi katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati, kwamba na sisi pia tuna kila sababu ya kupiga kelele, ya kunyanyua sauti zetu, ya kupinga dhulma zinazoendelea katika maeneo hayo. Tunamshukuru sana mzee wetu Mzee Abdallah Othman, makofi tena kwake jamani. Naam, sasa hivi tunaenda kumkaribisha lakini kabla sijamkaribisha mzungumzaji wetu wa pili, nitambue pia uwepo wa dada yetu dada Emma Nyerere, ambaye ni mwanaharakati mwandamizi wa haki ya masuala ya haki za kibinadamu, lakini pia tumepokea ugeni kutoka kituo cha utamaduni cha Iran, kutoka ubalozi wa Iran, tuko na mzee wetu Dr. Marif, lakini pia tuna uongozi kutoka taasisi ya Furkan Foundation, pia karibuni sana, na wageni wengine ambao wameingia wakati tunaendelea, karibuni sana kutoka pamoja. Na tunaomba tumkaribishe sasa dada Emma kwa dakika zake 10 aweze angalau kuongezea katika yale ambayo alikusudia kuzungumza na sisi leo juu ya haya yanayoendelea katika ardhi ya Palestina, kisha tutaendelea na discussion yetu ambayo ndio tulikuwa tumekusudia kuanza nayo. Karibu sana dada Emma.
Salamu alaikum. Ningependa niseme tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Nasema hivyo kwa sababu tunayoyazungumza watu wengi wanafikiri ni masuala ya kidini na sio kibinadamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunasalimiana namaanisha kwamba si watu wa Waislamu tu wako hapa na Wakristo pia. Hata mimi ni Mkristo Mkatoliki tena. Kwa hiyo sio swala la kidini hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza. Labda nisalimie tena. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwanza naomba nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa wote. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake, najua yuko pamoja nasi.
I give thanks to Almighty God, the Most High. I give thanks to all our ancestors, their presence, and the Most High. Thank you for your presence. Leo nitazungumza Kiswahili. Namshukuru mwenyekiti wa kamati yetu ya In Solidarity with Palestine ameanza kwa kuzungumza Kiswahili, nikasema safi, tuzungumze Kiswahili maana tunataka tuwafikie vijana wetu ambao ni taifa la leo, wasikie ujumbe huu. Na ninaamini wote tunafahamu Kiswahili hapa na tunajifunza. Kwa hiyo hilo lieleweke hivyo, na nadhani tutakuwa tunaendelea kuzungumza kwa kutumia lugha ya Kiswahili zaidi ili tuwafikie vijana wetu wa Afrika wengi zaidi. Mimi nashukuru sana kwa kunialika mahali hapa wakati mwingine tena, na sitasema mengi leo maana mengi yameshazungumzwa, lakini mimi nitakumbusha machache tu na kusisitiza yale ambayo tayari yamezungumzwa na kuongeza tu knowledge, kuongeza ufahamu. Ndugu zangu, wageni waalikwa, vijana wenzangu, elders, wazee wetu, leo tumekusanyika hapa, tumekusanyika ili kujifunza na kutafakari kuhusu swala muhimu linalogusa dhamira ya dunia. Mgogoro unaoendelea kati ya Palestina na Israeli, hasa kuhusu mji wa, nafikiri unaitwa Al-Quds, mji wa Al-Quds ambao ndio sasa unaitwa Jerusalem. Swala hili tunalozungumza tukipitia mada yetu hii ya Al-Quds na mapambano ya kimataifa kwa haki na ubinadamu, inatukumbusha kwamba swala hili si la kisiasa. Swala hili si la kisiasa pekee, ingawaje kuna siasa ndani yake, lakini swala hili si la kisiasa pekee, bali ni swala la haki, utu na ubinadamu. Jerusalem ambayo ndio hiyo Al-Quds, ambayo ndio mada ya leo, ndio siku ya leo tunakumbuka, ni mji mtakatifu kwa dini nyingi mno. Kwa Waislamu ni mahali palipo na msikiti mtakatifu na sehemu muhimu sana katika historia ya Kiislamu. Kwa Wakristo na Wayahudi pia ni mji huu una umuhimu mkubwa wa kiroho. Hii inaonyesha kwamba Al-Quds inapaswa kuwa alama ya amani, heshima na kuishi pamoja kwa binadamu wote. Narudia, kwa kuwa mahali hapo, mji huo wa Al-Quds, Jerusalem, ni mahali ambapo ni muhimu kwa kiroho kwa dini nyingi mno, sio tu Waislamu, Wakristo pia. Mimi ni Mkristo Mkatoliki nafahamu, lakini pia Wayahudi wenyewe na dini nyingi mno duniani. Basi mahali hapo panahitaji kuwa alama, mahali hapo panahitaji kuwa alama ya amani, heshima na kuishi pamoja kwa binadamu wote. Mgogoro kati ya Palestina na Israeli umeleta mateso makubwa kwa watu wengi wasio na hatia, hasa wanawake na watoto. Ndio maana Hasa vijana. Ndio maana sisi tunapaswa kujifunza ukweli wa historia hii, kuelewa hali halisi na kukuza huruma badala ya chuki. Vijana wenzangu, hasa vijana wenzangu, nyinyi ni viongozi wa leo, wala sio wa kesho. Ni wa leo. Tumia elimu yenu, sauti zenu na juhudi zenu kusimamia haki, kuhimiza amani na kulinda utu wa binadamu. Narudia, vijana wenzangu na wote, nyinyi ni viongozi wa leo. Tumia elimu yenu, sauti zenu na juhudi zenu kusimamia haki, kuhimiza amani na kulinda utu wa binadamu. Mapambano ya haki katika Al-Quds ni sehemu ya mapambano makubwa ya dunia kwa ajili ya haki na ubinadamu. Na niseme tu kweli, unapolifanyia swala la haki alizungumziki, manake sahau kabisa masuala ya amani na umoja. Hayapo na hayatakuwepo. Pasipokuwa na haki hakuna amani, hakuna umoja. Na ndio maana sasa hizi unaona binadamu wamegawanyika sana. Na wapo watu kabisa wamepewa majukumu yao. Tunajua, hatujui yanatokea majukumu ya wapi, kwa sababu na wao wengine unaona ni binadamu, lakini majukumu ya kuhakikisha kwamba haki haipo kwa baadhi ya watu. Na sasa hao wanatakiwa wakumbushwe kwamba hiyo haki isipokuwepo hakuna amani na hakuna umoja. Basi sasa tumuombe Mwenyezi Mungu, hasa katika kipindi hiki season, kipindi hiki majira haya ambapo wengi wako kwenye ibada. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hekima ya kujenga dunia yenye amani, haki na heshima kwa kila mwanadamu. Narudia, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hekima ya kujenga dunia yenye amani, haki na heshima kwa kila mwanadamu. Na tufanye hivyo tukikumbuka kwamba si kwa ajili yetu sisi tu, ni kwa ajili ya watoto wa watoto wetu. Tufanye hivyo sasa kwa matendo yetu, tukikemea pale ambapo tunaona kwamba haki haipo, haki imeondolewa au haitimizwi, tusinyamaze kimya. Na nasema hivyo kwa sababu inasikitisha kuona watu wanakaa kimya wanapoona haki imevunjwa, wanakaa kimya. Kwa mfano, natoa mfano, tumeona katika dunia yetu tunayoishi sasa hizi, tumeona nchi moja, taifa moja linatoka kutoka taifa moja linatoka kutoka kwao kwenye ardhi yao, wanaingia kwenye taifa lingine. Yaani wanaingia kabisa, wanatua kwenye taifa lingine kwenye ardhi yao, wanaua kiongozi, wanaenda zao, na watu wamenyamaza. Tumeona taifa la Marekani limefanya hivyo kwa Venezuela. Wameenda Venezuela, wameingia pale, wamefanya shughuli zao, wameenda. Watu wamekaa kimya. Yaani watu hawakemei, wanaona ni sawa tu. Sasa tukiacha hali hiyo ikaendelea, na nilisema hii, nasemaga kila mwaka naisema hili. Ukiacha ile ukasema kwamba si wa Palestina tu, ina happen kwao, wale wameingia wamechukua ardhi yao ni wao, unaiacha hiyo. Aliyeenda pale kuchukua ile ardhi anaweza akatoka akaenda kwingine, anaweza akaja hata hapa Tanzania. Tumeona imetokea Venezuela, watu wamenyamaza. Wamenyamaza kabisa, wanaona kabisa watu wameingia taifa moja limetoka kwenye ardhi yake, limeingia ardhi nyingine, limefanya uhalifu na kuondoka. Watu wamekaa hawakemei. Tena vijana wa Kiafrika ndio wakemei, ambao wanajua historia yao walikotoka, na wao walikuwa wanakandamizwa, wanaonewa, wakasaidiwa. Kuna watu walisimama wakatusaidia sisi Afrika. Kama hivyo mnasema kwa kiasi kidogo walifanya pia Palestina walitusaidia. Unaposaidia wengine na wewe unasaidiwa. Lile unalowafanyia wenzako lilikiwa libaya na lenyewe utafanyiwa hivyo ulivyofanya libaya, lakini likiwa zuri na lenyewe linakuwa zuri. Lakini tunakaa kimya, hatusemi, hatukemei. Na ukinyamaza kimya kwenye masuala ya haki, Yaani wewe manake unatuambia sisi, manake ukimya na wenyewe ni jibu. Lakini watu hawazungumzi, hawasemi, hawakemei. In fact kuna wengine nimesikia wanaona ni sawa tu. Yaani wanaomba hata huyo aliye taifa lile lilifanya hivyo kule nani Venezuela lije na hapa. Yaani unacheka unashangaa. Yaani watu wanaona ni sawa, mahali pasipo na haki ni sawa. Sasa tumeona tena watu wameshindwa kukemea, wamenyamaza kimya. Tumeona tena taifa lingine inatoka kwenye ardhi yake wanaingia kwenye taifa lingine. Si mmeona walivyofanya Marekani? Ni taifa lao lile, ile ardhi ni ya kwao, lakini wametoka wameingia, na watu wamekaa kimya. Kuna watu mpaka saizi hawawezi kukemea hilo. Nasema nikisema Marekani wameipiga Irani sasa inakuwaje? Wamefanya jambo lisilo haki. Simamia kwenye haki, usimtazame mtu usoni. Haki ni kama ukweli vile, una namna yake ya kujitokeza. Unanyamaza kimya, hamsemi kitu. Ni jambo ambalo tujifunze, Watanzania tujifunze. Tumepitishwa, tumepita kwenye mambo mengi, tumejionea wenyewe kwa macho yetu kwamba mahali pasipo na haki kumbe ndivyo inavyokuwa. Mahali pasipo na haki, amani haiwezi kuwepo wala umoja hauwezi kuwepo. Lazima watu watengane. Aliye na haki na asiye na haki hawezi kukaa kwenye mahali pamoja. Binadamu wote wanahitaji haki na wote wana haki sawa. Kwa hiyo binadamu mwingine asipoipata ile haki, hamwezi kuwa wamoja. Na mahali pasipo na umoja, amani ni kitu kigumu kuwepo mahali hapo. Watu wamegawanyika. Na siku hizi watu wanaona ni sawa kugawanya watu. Yule mrefu huyu mfupi, wanaona ni sawa. Sisi wote ni binadamu. Tusiruhusu mgawanyiko. Tusiruhusu mgawanyiko. Na sio tu kwenye taifa letu la Tanzania, sio tu kwenye bara letu la Afrika, si mahali popote duniani, tusiruhusu mgawanyiko. Mgawanyiko ndio unaleta matabaka, ndio unaleta kwa wale wanaoona kwamba wao wanastahili haki na wengine hawastahili. Haki ni kwa binadamu wote. Haki ni kwa binadamu wote. Na mahali pasipokuwa na haki, amani haipo, haiwezi kuwepo, wala umoja hauwezi kuwepo. Na tabia ya haki ni kama vile ukweli au upendo. Yaani upendo una namna yake tu ya kujitokeza. Haufichwi. Huwa unacheleweshwa tu, lakini haufichwi, una namna yake ya kujitokeza. Na upendo ni kama ukweli tu, na ukweli na uko hivyo hivyo. Utaficha ukweli, utafunika, lakini una namna yake ya kujitokeza. Kwa hiyo haki iko namna hiyo. Huwezi kubadili asili, sisi ni wanadamu. Utu wetu na ubinadamu wetu ndio kitu cha kwanza mbele. Vingine vyote vinafuata. Sasa katika swala la Irani, ile lao la kibinadamu, tuache kuangalia vita ya kiuchumi, sijui mafuta na nini, sawa yote hapo, lakini ule ubinadamu, kuna namna ambayo kwenye ardhi ya mwenzako unaweza ukaona kitu. Mfano tu mmoja wa hai, unaweza ukafika kwenye shamba la mwenzako umeona kuna miogo mizuri ya kwako haipo. Sio unaingia eti unachukua. Yaani ukiingia umechukua pale, si umevunja haki ya yule aliye na kile kitu. Lakini kuna namna ya kupata ile miogo unayoiona kwenye shamba lingine, si ndio? Unaweza ukazungumza na yule mtu, unaweza mkawasiliana kwa namna fulani, kuna namna. Lakini kitu chochote unachokifanya kikakuwa cha kulazimisha kinavunjaga haki. Chochote unachokifanya cha kulazimisha jambo kinavunja haki. Unalazimisha kitu ambacho sio cha kwako. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kukemea kwenye jamii yetu, la sivyo tutakuwa na dunia ambayo ya ajabu sana tukiwa tunaviacha hivi vitu hatukemei. Ilipotokea ya Venezuela watu hawakemei, nikasema mnaona mkemei, subirini mtaona yule mhalifu atafanya tena, kwa sababu mna mtu anakemea. Ndio jambo kama hili la Palestine na Israel, kila mtu anajua kwamba sio haki kuingia kwenye ardhi ya mtu, na kama wamekukaribisha umeingia, kama Waisraeli walikaribishwa, Wapalestina waliwakaribisha, karibu kwenye ardhi yetu. Kama imetokea namna ambavyo wanataka waendelee kuwepo, wanataka labda wagawiwe ardhi au kuna jambo, wanazungumza. Ni mazungumzo tu, wala haina haja ya kutumia silaha. Lakini wamefika pale walipo ni kwa sababu ya sisi wengine wote. Wanapoanza wale wahalifu kusema haya, toka kwenye hiyo ardhi, hata kama ulinikaribisha toka, nenda zako, sisi tunakaa kimya. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba tusikae kimya. Yaani tusikae kimya, tuwe tunakemea.
Na namna za kukemea hivi vitu ziko nyingi tu. Sasa hivi kuna technology, watu waendelee kutumia technology, lakini tusikae kimya. Sema hapana, hili ni hapana. Kabla ya jambo lolote lile liwe la kisiasa au la nini, la kwanza ni la kibinadamu, kwa sababu sisi ni binadamu, ili tuweze kuishi kwenye hii dunia tukiwa salama zaidi. Kwa hiyo lazima useme kwamba hili hapana, hili hapana. Juzi kuna watu walikuwa wananiambia, leo hii nilivyokuwa nakuja kuongea hapa, in fact watu wananiambia kwamba unaenda kuzungumza swala hilo, usigusie la Iran kabisa. Umeona jinsi Marekani walivyosema juu yetu, sababu wameona kiongozi mmoja ameenda kutoa pole kwenye na nini. Nikasema hapana jamani, hayo ni masuala ya kibinadamu. Mimi nashangaa. Kwanza nina wasiwasi kama huyo kiongozi mwingine ambaye hapendi haki, ambaye anafanya vitu vya namna kama ni binadamu. Si ajabu tunakaa na watu sio binadamu eti. Hiyo ni swala la kibinadamu kabisa, kuingia kwenye ardhi ya mtu na kuua watu bila uoga kabisa, na unaona ni sawa, unaenda kwako unalala, unatuma bomu linaenda linashuka kwenye shule ya wasichana wanakaa, unaua watoto wa watu na unaona ni sawa. Sio jambo, sio sawa. Na kama sisi huku tunaangalia hatusemi kitu, na kuna wengine wanasema eti hayatuhusu. Yanatuhusu vizuri mno. Tuko kwenye hii dunia, wote ni wanadamu, tunaishi hapa, linatuhusu. Mwingine akikosa haki yake, ujue hilo jambo linakuhusu wewe kama mwanadamu, kwa sababu linapotokea kwake linaweza likatokea kwako kesho. Sasa hutaki litokee kwako, lazima ulikemee linapotokea kwa jirani. Kwa hiyo ni hilo tu kwamba sisi tuendelee kuzungumza, tuendelee kukemea haya mambo kwa njia zozote tunazozijua sisi, tusinyamaze kimya. Tupaze sauti, tusinyamaze kimya. Hilo la kunyamaza kimya sio jibu. Kunyamaza kimya sio sahihi. Na tuwe tuna misimamo. Watu wengi hawana msimamo. Hata ukimuuliza mtu, wewe unalionaje swala lile, majibu atakayokupa. Wengine wanasema sio ni dini, anasema wengine hakuna swala la udini kwenye masuala ya haki ya mwanadamu yoyote popote. Hakuna hiyo kitu. Na swala ile la kusema kwamba tunaacha tu hatukemei, na lenyewe ni libaya, ni lazima niseme, kwa sababu mtu anapotoka kwenye ardhi yake anaingia kwenye ardhi ya mtu mwingine na anafanya uhalifu pale, na sisi tunanyamaza kimya. Kwanza ile ya kutoka kwenye ardhi yake kuingia kwenye ardhi nyingine ni uhalifu ule peke yake tu, uhalifu mkubwa mno, ni ujambazi. Ni kama vile mtu anavyokuja kwenye nyumba yako usiku, huna taarifa. Lile ukiliacha ulikemei, yule mhalifu anaenda kwingine, akitoka pale atakwenda nchi nyingine. Hiyo ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukiwa tuna misimamo, tuwe na misimamo yetu. Kama Tanzania tumeamua kuwa na msimamo, jamani, ili jambo la pana, ili jambo ni la kibinadamu, au wameumizwa, wameumia, poleni, lakini lisitokee tena. Tunakemea, tuwe na msimamo huo, tusitetereke. Na ukimwona kiongozi wake anatetereka, mpiga makelele, sema sisi wa Tanzania si unatusemea kwa niaba yetu, wewe ni kiongozi. Kama unatusemea kwa niaba yetu, sisi tumeumizwa na hilo, hatulitaki, sio haki hilo, hatutaki watu wakose haki, wasitendewe vibaya. Kwa hiyo na hivyo pia tunavikemea. Hata kama una mahali pa kuongea, ukimuona tu kiongozi wako amesema kitu, nenda kamwambie kwamba hii si sawa hii. Sisi sio unazungumza kwa niaba yetu. Sisi, mimi sasa mimi ni mmoja wapo kwenye au unaowazungumzia. Hapana. Tukemee haya maswala yaishe. Yakiisha haya maswala tutakaa kwenye dunia iliyo salama. Kwa hiyo tunapotoka hapa tukumbuke hilo, tutaendelea kukutana mwaka hadi mwaka mpaka watakuwa huru, na watakuwa huru kweli wa Palestina kabisa. Na wale wakiwa huru wana ardhi yao, wanaamua wenyewe kwamba watafanya nini na ardhi yao. Wakitaka kukaa na Waisraeli au na Watanzania, ni wanajua wenyewe na ardhi yao, wakawa huru. Na sisi wengine wote tutakuwa huru, na Afrika kiukweli tutakuwa huru kweli kweli. Kwa sababu ni nani aliye amekandamizwa zaidi ya Waafrika jamani? Tukiangalia historia, na sisi tutakuwa huru. Nani atakuja kwetu sisi kutuchokoza? Hakuna. Maana watu wote watasimama hiyo sio sawa. Ilishakatazwa pale, ilikatazwa Palestina, ilikatazwa Venezuela, ilikatazwa Iran. No. Kwa hiyo sisi wote tutakuwa huru, kwamba kila taifa linajiamulia mambo yake, aliingiliwi na mtu yoyote. Likitaka kumpa mtu ardhi litampa, likitaka kumpa mtu sijui ni, linaamua lenyewe taifa hilo na watu wake, na sio mtu mwingine anaingia kwao, na itakuwa hivyo. Kwa hiyo tuondoke tukijua kwamba tunahitaji kubadilika misimamo yetu, tuwe tuna misimamo kweli tunayoiamini.
Na lingine, tusiingize masuala ya dini, ya imani ya mtu kwenye masuala ya haki. Masuala ya haki na imani na imani ya mtu, dini ya mtu, tusiaingize hayo mambo, kwa sababu tukifanya hivyo watu wengi wataumia, watu wengi watateseka, tutafanya watu wagawanyike, wasiwe wamoja tena. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu mahali popote. Kwa hiyo sisi tuungane, tuwe pamoja, tuhakikishe kwamba haya tunayoona yasiyo mema tunayakemea, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kama nilivyosema atusaidie hekima na busara za kweli bila unafiki, kwamba hey, kusipokuwa na haki hapa bwana, amani yetu itakuwa haipo na umoja wetu utakuwa haupo, tutagawanyika. Hatutaki kugawanyika hapa wala popote duniani, kama wanadamu tuwe wamoja. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa dada Emma, lakini pia kwa wasikilizaji kwa namna ambavyo tumekuwa makini kwenye kusikiliza. Na sasa tunaenda kwenye kipengele ambacho tumekisubiri kwa hamu sana. Tunaenda kwenye panel discussion ambayo tumeiandaa na tuna jopo la wataalamu hapa ambao tumewaalika kwa ajili ya kwenda kuzungumza pia mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa wakati tuliokuwa nao Mashariki ya Kati, especially kati ya vita ambavyo vinaendelea kupigana sasa hivi tunavyozungumza, kati ya Iran pamoja na Marekani na wa Israel. So tunaenda kukutana na baadhi ya wataalamu ambao tumewaalika, wao watakuja kutupa uchambuzi wao, nini kinaendelea Mashariki ya Kati, kwa nini yanatokea haya yanayotokea, na sisi labda inawezekana tuna maswali ambayo tunajiuliza na tunatamani kupata majibu yake. So wako wataalamu ambao tumewalika hapa leo ambao wataenda kuyajadili hayo. Naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mbele hapa Brother Kasim Hassan ambaye ni mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa, ambaye ni miongoni mwa wanajopo ambao watakuja kuhudhurisha haya ambayo tunayazungumza.
Tumsifu Yesu Kristo. Langu jina ni Hassan Seif Ali, diplomat in making. Na chelea kusema mtaalam kwa sababu bado kila itwayo leo naendelea kujifunza, lakini professional yangu ni mebobea zaidi kwenye uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Karibuni sana.
Asante. Kwanza nisiwi ni mwizi wa fadhila, nitambue kwanza mchango wa Brother Othman wakati anazungumza crisis ya Middle East na alistiki sana kwenye swala la Palestine na Israel, lakini dada yangu, hii ni mara ya tatu kama sio ya nne tunakutana katika hizi platform. Emma Maria kwa uchambuzi wake tunduizi ameeleza kwa kinagaubaga juu ya nafasi ya vijana katika kuyaendea haya mambo ya haki, elimu na wajibu wao. Kabla sijajibu hilo swali, Dalai Lama aliyekuwa ni kiongozi wa Budha aliwahi kuzungumza akasema, "If you think that you are too small to make changes, try to sleep with a mosquito." Unapodhani kwamba wewe ni mdogo huwezi kuleta mabadiliko katika jamii, basi jenga picha ya kulala na mbu katika neti moja. Mbu mmoja anaweza akakuletea madhara mpaka kupelekea kifo chako despite udogo wake. Sasa sisi ambao tumekusanyika katika hili eneo kwa siku ya leo tunajadili issue ya Palestine na maeneo mengine, tuna mambo matatu ya kuzingatia kama wajibu wetu. Yeyote yule ambaye ana sura ya kuwa ni mwerevu wa mambo ana mambo matatu ya kuzingatia. La kwanza, ana haki ya msingi ya kutoa elimu, ni wajibu wake. Lakini pili, ana haki ya kufanya tafiti, kwa sababu kama hujafanya tafiti maana you have no right to speak. Lakini ya tatu, ana haki ya kutoa ushauri. Kwa sisi hapa tuna nafasi zote hizo tatu. Nikisema sisi hapa nakusudia mimi na wewe na mwingine ambaye anatusikiliza sisi kupitia vyanzo mbalimbali. Kinachojiri leo, narudi kwenye msingi wa hoja. Kinachojiri leo Mashariki ya Kati, ambao msamiati huu sio mzuri sana kuzungumza kwa sababu hakuna kitu kinachoitwa Mashariki ya Kati katika jiografia ya dunia, ila kuna Asia Magharibi ambayo ndio hii inayoitwa Mashariki ya ya Kati. Kuvamiwa kwa Irani mwaka huu na kuuawa kwa kiongozi wao mkuu Sayyid Khairi Ali Khamenei, tunaweza tukasema ni uvamizi ambao ulikosa sura ya utu mosi, lakini ulikuwa hauna sababu za msingi za kuwashawishi watu wazione pasina hata kutumia jicho la pili. Hilo jambo la pili. Lakini tatu, kwa nini Irani alivamiwa? Nitatoa hoja chache, brother ataunga kwa kile ambacho atakachukua amejaliwa. Mosi, Irani ni taifa pekee ambalo kwa hii ambayo tunaita Mashariki ya Kati lilijitoa kinagaubaga kuisapoti Palestina ambayo tunaizungumza leo. Palestina ambayo imekuwa ni kikwazo kwa baadhi ya nchi za Magharibi ikiwemo Israeli ambayo inatumika kistratejia kuharmonize hali ya Mashariki ya Kati kwa maslahi mapana ya nchi za Magharibi. Kwa hiyo huyu ambaye anamsapoti Palestine amekuja kwa sura ya kuwa ni adui. Hiyo ni picha ya kwanza. Lakini picha ya pili, kwa nini Irani imevamiwa sasa na kiongozi wake ameuawa? Ni kwa sababu Irani kimkakati ni moja ya taifa linalopatikana Asia, Asia ambayo ni bara lenye watu 60% ya watu wote ulimwenguni, of which 75% ya uchumi wa dunia unategemea uwepo wa mafuta na 70% ya mafuta na gesi inapatikana Asia. Asia yenyewe ni hizo nchi za Mashariki ya Kati ambao ndio hiyo Asia ya Magharibi. Irani ni sehemu ya hizo nchi. Kuwepo kwake anakuwa ni kikwazo cha uchumi wa kimkakati wa nchi za Magharibi akiwemo Marekani pamoja na mataifa mengine ambayo yanamsupport. Hiyo ni pointi ya pili. Lakini ya tatu na ya nne kwa haraka haraka, Irani ni miongoni mwa nchi ambazo wakati Imam Khamenei anajaribu kuzungumza na Wairani aliwaeleza, sisi uhuru wetu ndio kitu pekee ambacho kitatupatia heshima ya kuendelea kuheshimika hapa duniani. Kwa nini alizungumza swala la uhuru? Ni kwa sababu Irani ni miongoni mwa mataifa ulimwenguni ambayo mfumo wake wa kielimu unawafanya watoto wa Kiirani wawe independent mosi, lakini unawafanya watoto wa Kiirani wawe innovative pili, lakini unawafanya watoto wa Kiirani wajue ulinzi wa taifa lao kwanza ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Sasa nikisement kwenye hilo, leo Irani na miaka takriban 47 ipo kwenye sanctions, kwenye vikwazo. Licha ya kuwa ina vikwazo, lakini haijawahi kutokea wameomba msaada wa chakula au msaada wa aina yoyote kutoka kwenye mataifa mengine. Hili linamtisha Marekani pamoja na mataifa mengine ambayo yanamuona Iran kama ni threat kwa uchumi wa Mashariki ya Kati ambao wao wanakuwa wanautegemea kwa ajili ya kupushi baadhi ya agenda. Lakini mwisho katika hili, Irani ni moja ya taifa linalounga mkono huu umoja wa nchi za BRICS. BRICS kwa maana ya Brazil, Russia, India, China pamoja na South Africa. Kwa nini Irani anaunga mkono? Ni kwa sababu ameona mfumo wa uchumi wa kibepari ndio uchumi ambao umesimama katika principle ya any result justifies the means. Kumuua mtu kwa ajili ya kupata utajiri ni njia ambayo kama ikiwa successful uweze kuitumia. Hili jambo kalipinga kwa kuunga mkono watu wa BRICS, ambao BRICS uwepo wa China pamoja na Russia kwa nchi za magharibi inakuwa ni threat. Sasa kwa sababu China, Russia na Iran wana alliance, na huyu Iran Mashariki ya Kati pale ni kikwazo, akiondoka hivi vinchi vidogo vidogo kama vile Qatar, Bahrain, Kuwait, Iraki, Saudia na kadhalika watafuata mkondo wa matakwa wa nchi za magharibi wakiongozwa na Marekani. Asante.
Asante sana Mr. Hashim.
Kaka yangu Kasim kazungumza vizuri sana alivyorejelea historia ya nyuma, uhusiano uliokuwepo baina ya Israel na Iran. Tukirejea nyuma katika regime ya Muhammad Reza Shah mwaka 1941 mpaka 1979, Iran na Israel walikuwa wana mahusiano mazuri sana na walikuwa wakifanya biashara ya mafuta, walikuwa pia wakishirikiana kwenye shughuli za kisiasa na kiusalama. Lakini ilipofika mwaka 1979, mara baada ya Iranian Revolution, mapinduzi ambayo yalifanyika Iran, ndipo ambapo akaingia kiongozi mpya Iran ambaye alikuwa anaitwa Ayatollah Khomeini, ambaye kuna lile jina la kati wanasema Ruhullah, roho ya Mungu, Ayatollah Ruhullah Khomeini. Wakati ameingia katika rejimu yake, ndipo rasmi akasema Israel ni adui wa dola ya Kiislamu. Kwa hiyo tukiangalia mnasabi wa namna hiyo, tunaona Israel hapo alianza kuichukulia Iran kama threat kuanzia hapo, na kwa kuwa alishakuwa Israel anaonesha kwamba nimekuwa unrecognized kwenye Middle East kutokana labda na statement ambayo imetamkwa, ndipo ambapo Israel akaanza kuichukulia Iran kama threat kwa upande wake. Na yote haya yanatokea kutokana na theory ya international relations ambayo tunasema realism theory, ambayo realism theory inaamini state is the main actor katika ulimwengu. Kila taifa linapaswa kuweza kujipambania, kila nchi ina nafasi ya kuweza kujilinda, maana yake kiusalama, kijeshi, kiuchumi. Kwa hiyo Israel anaichukulia Iran kama threat kwa mustakbal wa kuona kwamba sisi tutashindwa kujilinda katika Middle East endapo Iran atakuwa hatutambui sisi, na nguvu ya Iran itapokuwa kubwa Middle East, na sisi tutakuwa hatuna nguvu. Kwa minajili hiyo ndiyo maana Israel inaiangalia Iran kama threat.
Asante. Sisi katika history kuna mambo mengi ambayo tunajifunza kwenye swala la uvamizi. Tutakuwa ni mashahidi wazuri. Dada Emma atatusaidia. Mwaka 1964 mpaka 68 Vietnam zilikuwa ziko mbili, ya kusini pamoja na kaskazini. Kuna moja ilikuwa inafuata mfumo wa Kisoviet ambayo ilikuwa ni ya kaskazini, ile ya kusini ilikuwa inafuata mfumo wa kibepari. Marekani katika kutafuta kujustify kuivamia Vietnam ya kaskazini alitengeneza strategia ambazo zilikiuka mpaka haki za binadamu, na ikaonekana kwamba ile serikali inaua watu, na mwisho wa siku wakaenda wakaivamia Mosi. Lakini mwaka 1943 wakati Hiroshima na Nagasaki yamepigwa mabomu kule, hakuna historical justification ya kwa nini Marekani alipeleka mzigo mkubwa kama ule kwa ajili ya kwenda Kuhilikisha maisha ya watu. Lakini si hivyo tu, sisi tunakumbuka katika Operation Desert Fox ya mwaka 1998 iliyofanya kuanzia mwezi Agasti na ile ambayo ilifanyika mwezi Disemba wakati wa Bill Clinton. Yalifanyika mauaji kwa taifa la Iraq, Sudan pamoja na Afghanistan kwa justification kwamba kule kuna shida za ugaidi. Lakini before that mkewe Hillary Clinton aliwahi kuzungumza akasema, "We created Al-Qaeda." Yani wao Marekani ndio waliotengeneza Al-Qaeda kama kundi la kigaidi. Yani unatengeneza kivuli na baadaye unaanza kukimbia kile kivuli chako au kukipiga vita kile kivuli chako. Sasa nikirudi hapa kwenye msingi wa swali, kwa nini nimetononoka kuanzia huko mwanzo, ni kwa sababu hata hili swala la umiliki wa nyuklia kwa taifa la Iran imekuwa tu ni justifications za kisiasa na kiusalama, lakini ni more than hizo nyuklia, ni zaidi ya hizo nyuklia. Mimi ninachokifahamu kwa mtazamo wangu, Mashariki ya Kati, nikichukua nchi ya Saudia peke yake kwa mfano, tukirudi katika matumizi ya nishati ulimwenguni, kwa siku moja dunia nzima tunatumia galoni bilioni 4.2 za mafuta duniani kwa siku moja. Saudia peke yao wana uwezo wa kuzalisha galoni milioni 464 za mafuta duniani kwa siku moja. Ukikalculate times 10, maanake ndani ya siku 10 wana uwezo wa kuilisha dunia nzima mafuta. Vinchi vya Ghuba ambavyo vimepakana na Irani kwa maana ya bahari vina uchumi mkubwa ambao huu uchumi ukimilikiwa na nchi za magharibi unaweza wa kuinufaisha nchi za magharibi zaidi kuliko kunufaisha Afrika pamoja na hiyo Middle East yenyewe kama ilivyo. Kwa hii vita ukirudisha katika mrengo wa sura ya nyuklia inakataa, ukiileta katika kesi ya regime change kwamba unataka tufanye mabadiliko kwa sababu Khamenei imekaa muda mrefu pale madarakani, tutakuquestion kwamba Queen Elizabeth naye imekaa muda gani pale madarakani na nani aliyepeleka jeshi kwa ajili ya kumtoa Queen Elizabeth. Lakini ukija kwa hoja ya tatu kwamba Wairani pengine wamekuwa wakiandamana wakichukizwa na serikali yao, kwa ushahidi upi katika kipindi hichi ambao dunia imeshavaa nguo inasubiri kuvaa viatu itoke? Kwa maana kila kitu kipo wazi na kinafahamika na kuonekana kwa ule uwazi wake. Kwa hiyo mimi swala la nyuklia nasema big no, si kweli. Kuna sababu nyingine za kisiasa ambazo ndizo geopolitics, lakini pia kuna sababu nyingine za kiuchumi, na ndio maana mataifa mengi ya Kiarabu ambayo yanahitaji kuwa salama yao yaliamua kutengeneza alliance na Marekani, na hii ni effect ya mkataba wa mwaka 1944 wa Bretton Woods kule Marekani, ambao walihakikishiwa ulinzi. Kwa hiyo ulinzi wao wanaona utaondoka kama watatengeneza alliance pamoja na Iran. Kwa hiyo nuclear no. Asante.
Asante sana kwa swali zuri. Vita ambayo inaendelea kati ya Iran, Israel na US, ni lazima tufahamu ile vita ina actors wawili. Kuna state actors na non state actors. Ninapozungumzia state actors, nazungumzia nchi kama nchi ambazo ziko, na ninapozungumzia non state actors, nazungumzia vikundi ambavyo sio nchi lakini vipo katika vita, ndo tunaita proxy groups, ama wakati mwingine unasikia proxy war, manake taifa linakuwa lina sponsor kikundi fulani kuweza kuingia kwenye vita kupigana na nchi fulani, na hii inatokea pale ambapo taifa fulani halitaki kuwa front katika hiyo vita. Kwa hiyo nikirejelea kwenye msingi wa swali lako, Uko uhusiano wa mataifa ambayo umerejelea China na Russia kuingia katika hii vita kwa sababu pia kuna interest. Kuna interest ya kiuchumi pale Middle East. Hivi tunavyozungumza, China amekuwa ni nchi ambayo inategemea kwa kiasi kikubwa mafuta kutokea Iran. Pamoja na kuwepo kwa vita, lakini siku ya jana mapipa milioni 11 yamesafirishwa kupitia mfereji wa Hormuz, mapipa milioni 11 kutoka Iran kuelekea China. Kwa maana hiyo ni kwamba nikisha kuwa nina interest ya kiuchumi na kuna kitu ambacho tunanufaika, tunafanya biashara, hakuna namna uweze kupigwa ama kuwa kwenye vita nisionyeshe support. Kwa hiyo kuna kitu tunaita strategic support ya kimkakati, ambapo pia iliripotiwa hivi karibuni na vyombo vya magharibi kwamba inaonekana Russia anaisupport Irani katika swala zima la kiintelijensia, na Irani wako vizuri sana kwenye zile drone wanaita Shahed drone, ambazo drone moja wanatengeneza kwa dola 30,000 mpaka 50,000, lakini US anatumia dola milioni 20 kutengeneza mfumo wa kuweza kuzuia zile drone. Kwa unaona hata katika upande wa teknolojia ya Iran kwa namna moja au nyingine uko msaada ambao pia anaupata kwa Russia, kwa sababu Russia naye kama ataruhusu kuwe na change of regime Iran, maana yake kunaweza kuwa na impact ya moja kwa moja Russia kukosa influence Middle East kupitia Iran. Asante.
Asante. Kwanza kwa Irani kuvamia au kuingia kijeshi hizi nchi ambazo ni majirani zake kama sehemu ya kulipiza au kujibu mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyiwa na Marekani, ambao kimsingi nilitaka pia niseme kwenye hiyo nukta kabla sijajibu hilo swali. Juzi Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamekaa kitako wakatoa azimio mojawapo la kuilani Irani na kuitaka Irani isitishe mapigano kwa hizi nchi ambazo tunazizungumza za Ghuba, kwa maana mataifa yale ambayo yamepakana na Irani, yale ya Kiarabu. Lakini masharti ambayo Irani alikuwa ameyaweka yalikuwa kidogo ni magumu. Sasa in short, ile vita itatanuka na itakuwa ni ya kiukanda, kwa sababu mpaka sasa tunazungumza pamekuwa hakuna limit ya vita itakwisha lini, japokuwa kila pande inatamani vita iishe ili maisha mengine yaendelee, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, upande wa kwanza ambao ulikuwa umeathirika ambao ulikuwa ni Irani, wamekuwa reluctant kwenye hili swala. Sasa to be honest, nchi kama vile Bahrain ambayo, nchi kama vile Qatar ambayo ina watu milioni 4 roughly, wachache sana, lakini na utajiri mkubwa kwa maana ya GDP yake ni kubwa ukilinganisha na mataifa mengine ulimwenguni. Mosi. Lakini pili, ni miongoni mwa nchi ambayo inatoa gesi nyingi sana ulimwenguni. Kutoka Qatar kwenda Irani ni roughly masaa kama mawili kwa kutumia usafiri wa ndege, ni jirani sana pale. Kutumika kijeshi kumwathiri Muirani alafu Muirani akakaa kimya kwake ni dhambi. Kwa hiyo kutoa majibu stahiki kwa Katari kupiga zile kambi za jeshi ilikuwa pia ni sehemu kwake ya kujihami na kujitafutia usalama wa raia wake pamoja na ulinzi wake yeye. Sasa litatanuka kwa sura ipi? Kutanuka kwake kutakuja pia kwa sura ya kanda. Kwa mfano, leo tunazungumza mimi na wewe, tunazungumza tukiwa hapa East Africa, lakini kuna watu wanaulizana maswali Kwamba who is in the right path, ni nani yupo katika njia sahihi kati ya Marekani, Israeli vis-a-vis Iran. Yaani sisi wenyewe tushajitafutia eneo au mrengo wa kwenda kutengeneza mjadala juu ya hili swala. Kwa sura nyingine, mjadala huu umetanuka katika sura ndefu zaidi. Haupo tu katika mrengo wa kidini kama sister wetu Emma alivyozungumza kwamba litazama katika sura ya kidini pase, na wala litazama katika sura ya kisiasa pase, na wala halitazami pia katika sura ya kiuchumi pia, linatazama pia hata katika sura ya kibinadamu. Kwa litatanuka vipi kwenye sura ya kibinadamu? Sisi watu wa maisha ya chini, Profesa Shivji anapenda kuwaita kuna walala hoi na walala hai. Sisi walala hoi tutaathirika zaidi kwa sababu uchumi wa dunia ukisheki kwa kutopatikana mafuta, ambao mafuta haya ni result ya mlango bahari wa Hormuz kufungwa, tutakaohangaika na kusumbuka sana sisi wananchi wa kawaida. Kwa itakuwa ni vita ya kikanda? Yes, ya kikanda. Kwa sababu gani? Kanda zote duniani zitaathirika kwa namna moja au nyingine. To cement on this, aliwahi kuzungumza Martin Luther King Jr. Akasema kukaa kimya katika kipindi ambacho dhulma inafanyika ni kuwa sehemu ya ile dhulma. Mosi. Lakini pili, wanasema there is no neutrality on the face of responsibility. Unapokuwa umekwenda kutazama mpira, sisi washabiki wa mpira, ukifika hata kama timu huzijui, lakini kuna sense itakuja katika akili yako kusema mimi from now on hii timu ni ya kwangu. Kwa nini ya kwangu? Ni kwa sababu refa kila wanapopigwa rafu wale wachezaji huwa haoneshi sura ya kuwakemea wale wachezaji wa timu ya pili. Kwa hiyo timu yangu. Kwa hiyo pale ulipo binadamu, unapoona kuna ukatili umefanyika sehemu fulani, haijalishi huo umetoka katika kanda gani, tafuta engo ya kusimama ili ukemee ule uovu. Kwa wale Waislamu ambao mmekaa kimya sana kwenye haya mambo na kujivunia kwamba dini yenu hii haiwajui wale mashia na watu gani, niwaambie jambo moja. Mtume siku moja aliwahi kuulizwa kwamba aliwahi kusema ni katika moja ya jambo la msingi katika maisha yenu, akafundisha vitu viwili. Kwanza ni kumweleza mtu anayenyongeshwa, anadhulumiwa haki yake, kumsaidia kutoa support, either ni moral support, material support, political support. Maswahaba akamuuliza, tunaweza tukamsaidia mtu anayedhulumiwa haki yake? Yule ambaye hadhulumiwi, kwa maana anayedhulumu, naye tunamsaidiaje? Tunamnusuru? Akasema namna pekee ya kumnusuru mtu anayedhulumu haki ya mtu mwingine ni kumweleza kwamba unachokifanya si sahihi. Sister yetu ametueleza hivi, kuna platforms nyingi za kuzungumza sisi watu wa kanda zetu. Mojawapo ni kutumia platform zetu za social media. Brother wetu Zungu Mgalilaya anatumika vizuri sana kwenye hili swala, Mungu aendelee kumweka hai. Lakini pili, kuna kuandika kwa watu ambao wana uwezo wa kuandika. Max Weber na Karl Marx walikuwa ni watu wawili ambao wana vipaji tofauti. Mmoja alikuwa na uwezo wa kusema, mwingine alikuwa anaweza kuandika. Lakini tatu, kuna zile discussion ndogo ndogo. Ukipita kwenye daladala, ukienda kwenye mahoteli, ili jambo halijakaa katika sura za kidini, watu wanajadili katika sura za kibinadamu kwamba watoto 164 wa Kiirani waliofariki wa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, fanya hii miaka 0 year mpaka miaka 10, walikuwa na hatia gani katika hii vita mpaka wakadondoshewa mabomu? Nitazame katika sura ya kibinadamu, utakuwa uko huru. Asante.
Asante sana. Asante sana Brother Kasim, nashukuru. Ndugu zangu, wakati tunaendelea tumempokea kaka yetu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mrefu, Brother Zungu Galilaya maarufu kama Zungu Galilaya, na ni mwanahabari lakini pia amekuwa ni mchambuzi wa masuala haya yanayoendelea Mashariki ya Kati kwa muda sasa, na amekuwa akipaza sauti yake pia juu ya haya ambayo yanaendelea. Brother Zungu, karibu sana. Tupo tunajadili kuhusiana na vita hivi ambavyo vinaendelea baina ya Iran, Marekani na Israel.
Nashukuru sana.
Tumeshajadili kuhusu historia yake kidogo, lakini pia tumejaribu kuangalia kwa mtizamo kutoka kwa Brother Hassan kwamba Iran Inatizamwa vipi kama existential threat na Israel? Na akatupa maelekezo mazuri tu, lakini kwa uelewa wako na unavyofahamu, unahisi hizi jumuiya za kimataifa kama United Nation ambayo wakati inaundwa miongoni mwa tuseme malengo yake makuu ni kuzuia machafuko kama haya yasitokee, yanafanya kazi yake ipasavyo?
Asante. Kwanza kabisa niombe radhi kwa kuchelewa. Nilikuwa nje ya mji huu wa Dar es Salaam, ingawa mchana nilikuwa hapa Dar es Salaam. Nilialikwa kwenye madrasa moja inaitwa Abdul Rahman, iko Bagamoyo. Kwa hiyo ikabidi nijigawe. So niombe radhi kwa namna moja ama nyingine. Baada ya hapo, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya, Zungu Mgerilani aka, ila mimi naitwa Kelvin Raphael, ni Mkristo kabisa na sio Mkristo jina, nimebatizwa na kupata kipaimara. Yes, kwa hiyo hiyo ni vizuri iwekwe vizuri. Ni Mlutheran ambaye nasali kwenye ushirika wa Mbezi Beach, kanisa la KKKT. Baada ya kusema hivyo, niingie kujibu hilo. Najua tuko nje ya muda, kwa hiyo nitaenda haraka ili tuende sawa. Kwanza kabisa nimesikia mjadala hapa watu wakisema vita ya kidini, vita ya kiuchumi. No, hii ni vita kati ya haki na wasioona haki. Yeah, kwa maana ya kwamba hapa duniani tuna dini nyingi, lakini dini tatu ni kubwa ambazo zinatokana na baba mmoja, kwa maana tunasema zile dini za Ibrahimu ama Abraham, Wayahudi, Wakristo pamoja na Waislamu. Dini zote zinafundisha haki. Mungu ambaye tunamwamini sisi ni Mungu wa haki. Sasa ukitaka kuitazama haki bila unafiki na kuogopa maslahi katika hili, Iran wana haki. Sasa nakuja kujibu swali lako ili la Umoja wa Mataifa na taasisi nyingine za kimataifa. Hata hahitaji maelezo mengi. Mchangiaji mkubwa wa bajeti za taasisi mbalimbali za kimataifa duniani ni USA, Marekani. Yeye ndiye ambaye anatoa bajeti kubwa zaidi United Nation, huko kwenye mashirika yao yote, iwe UNHCR, yote Marekani ndiye ambaye anachangia zaidi. So ni ngumu sana kwa haya mashirika kwenda kinyume kabisa na pale ambapo Marekani wanakuwa wamekosea. Angalia ambavyo yalitokea kwa Nicolas Maduro, ni kinyume kabisa cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kifungu namba 5 kwenda katika nchi nyingine na kumteka rais mwingine. Marekani wameenda pale Venezuela, Caracas, wamemchukua Maduro kama kuku. Umoja wa Mataifa umekaa kimya, hakuna yoyote ambaye amesema. Baadaye Trump akasema ataenda kuivamia Greenland kwa maslahi makubwa ya Marekani. Umoja wa Mataifa haujaweza kufanya chochote. Hawa Umoja wa Ulaya wamejitutumua, lakini bado hawawezi kuongea chochote kwa Marekani. Sasa kwa nini Umoja wa Mataifa hauwezi kuongea? Kwa nini wengine pia hawawezi kuongea? Sio kwamba kweli hawaioni, kweli wanaiona, lakini maslahi. Nitawaambieni kitu, hizi media zote ambazo mnaziona kubwa duniani, Marekani ana mkono wake, lakini nitatolea mfano kwenye media zetu za hapa nyumbani. Kuna shida mbili kubwa. Kwanza, katika vyumba vya habari, stori nyingi ambazo tunaaminishwa ni Marekani ni nchi nzuri ya kutafuta maisha, ni sehemu nzuri, na hizo nchi za magharibi, kwa sababu vyombo vingi vikubwa vya habari vimewekeza kwa muda mrefu duniani. Vyombo vyetu sisi hapa Tanzania havina maripota huko Ulaya ili wapate ukweli. Kwa hiyo ili wachukue habari za Marekani wanasoma kwenye vyombo vya habari ambavyo vinaunga mkono serikali ya Marekani, na wenyewe wanatulisha hivyo hivyo bila kuchuja. Na ndio maana siku zote tumekuwa tukiishi katika hizi fikra. Hilo ni jambo moja ambalo inabidi tulifahamu. Jambo la pili, hata hawa wamiliki wa baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari duniani, si Tanzania tu, wana maslahi na Marekani. Vyombo vya habari vinahitaji matangazo, vinahitaji sponsorship. Nchi za magharibi zimekuwa zikiwekeza zaidi kudhamini vitu mbalimbali kuliko nchi za mashariki. Hivyo hata wamiliki wanaangalia, nikikaa upande wa Marekani deal zangu zitaenda kuliko nikikaa upande wa Iran, sijui China, Urusi. So hiyo pia ni muhimu, inatakiwa tuangalie.
La pili ndio hilo la maslahi, kwamba Umoja wa Mataifa hauwezi kufanya lolote kwa Marekani, kwa sababu Marekani ndo mchangiaji mkubwa wa bajeti za Umoja wa Mataifa sambamba na mashirika yake mbalimbali. Kwa hiyo tuna Umoja wa Mataifa ambao umekosa meno, ni Umoja wa Mataifa ambao unaunga mkono ukoloni mamboleo. Na hii tabia ya Umoja wa Mataifa kufanya hivi haijaanza leo, imeanza tangu enzi za Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Nyerere ni Mkristo, kalelewa Katoliki, kaandaliwa na kanisa Katoliki mpaka amekuwa rais, lakini hakukubali kufungua ubalozi wa Israeli hapa. Badala yake alikuwa moja kati ya viongozi wa kwanza kufungua ubalozi wa Palestina. Maana yake ni nini? Hakuangalia dini, aliiona haki ya Wapalestina, haki ya wale ambao wanaonewa. Sasa Umoja wa Mataifa, kumalizia, hawezi kuona hili kwa sababu ya maslahi. Marekani uliona tu hapa mwaka uliopita walitishia na wamekata ile budget ya WHO katika dawa za waviu ARV. Uliona dunia jinsi ambavyo iliwaka moto. Trump tu alikuja na ile sera kwamba inakata inaondoa. Uliona dunia ilivyowaka moto. Sasa Umoja wa Mataifa, Marekani wakikata bajeti yao pale, hamna shughuli New York pale, shughuli inakuwa imekwisha. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa hauangalii haki, bali unaangalia maslahi yake kwa Marekani. Asante.
Asante sana Brother Zongo, asante sana. Tumpatie mic Brother Hassan hapo. Tunashukuru ndugu wa wageni wetu ambao tuko hapa tunasikiliza majadiliano ambayo yanaendelea. Nitauliza swali moja kwa Brother Hassan, lakini pia nitatoa ruksa ya maswali matatu kutoka kwenu kama kuna ambaye atakuwa na swali nyongeza ama mawazo mengine yoyote wakati tunaenda kufunga majadiliano yetu haya inshallah. So Brother Hassan, kwa kutizama mbele, ukiangalia huu mgogoro unavyoendelea na hali jinsi ilivyo, nini kifanyike? Unahisi tuache vita iendelee kama alivyozungumza Brother Kasim kwamba iendelee kuwa vita ya kikanda, ama kunahitajika suluhu ya kidiplomasia?
Asante sana Mr. Hashim. Vita hata kama itapiganwa kwa zaidi ya miaka 100, vita haitaisha kama hakutakuwa na suluhu ya diplomasia. Maanake lazima watu wakae mezani waweze kuyamaliza. Na kwenye kumaliza kwa diplomasia, tunapofanya negotiation ziko aina mbili. Kuna hard bargaining negotiation, alafu kuna soft bargaining negotiation. Hard bargaining negotiation hii ni pale ambapo mataifa yote mawili hakuna ambaye anataka kukaa mezani, na ndiyo kitu ambacho tuko nacho nyakati hizi. Na ikaenda mbali zaidi, wakati mwingine mmoja anaweza kuonyesha interest ya kutaka kukaa mezani, lakini upande mwingine ukaendelea kushika shilingi kwamba hakuna kukaa mezani. Kwa hiyo hapo negotiation haiwezi kupatikana. Lakini tunapotumia soft bargaining ni pale ambapo mataifa yote mawili yatakubali kuweza kukaa mezani na kusuluhishwa. Na kidiplomasia hii soft bargaining ndiyo tuitazamie na ndo nzuri zaidi, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kinakuwa kinagombaniwa, basi wote wawili wanakuwa wanakubaliana, kunakuwa na compromising negotiation. Kama ilikuwa ni 70% na huyu anataka 70 na kilichopo ni 100%, basi unakuta wanakubaliana, wewe chukua 50 na mimi nichukue 50. Kwa hiyo the only means ya kumaliza hii vita basi ni mataifa haya kuweza kukaa mezani. Na tunafahamu athari ya vita duniani kote haijawahi kuwa nzuri, haijawahi kuwa njema. Kwa hiyo tuendelee kuomba haki, amani na kuendelea kuomba vita hii iweze kuisha ili iache kugharimu gharama ya maisha ambayo inaendelea.
Asante sana Brother Hassan.
Sasa tupate maswali mawili matatu kama yapo kwa upande huu.
Kwa matamshi ambayo Trump yeye kama yeye anadai kwamba Irani mpaka sasa hivi tunavyoongea ameshaivunja kuanzia kwenye jeshi la navy la maji na anga. Kwa hiyo ikiwa kama Marekani yeye anamiliki anga ya Iran na hana any support kwenye military, je, sisi ambapo tuko kwenye huu ukumbi tunajua ni uharibifu mkubwa sana anga inavyokuwa inadhibitiwa na nchi ya kigeni. Kutakufa watoto, kutakufa wamama. Tungeomba Kasim, mpaka sasa hivi kama mchambuzi utupe ni vifo gani nyinyi kama mlibobezi kwenye hizo siasa mmeshapigia hesabu mpaka sasa hivi, labda mnaweza kutuambia na maafa yaliyofika ndani ya Irani mpaka sasa hivi, kwa sababu tunajua vyombo vya mataifa ya magharibi wanaficha habari za Iran. Je, ndugu zetu ambayo nyinyi mnajaribu kutupa mawili matatu hapa, naomba pia mjaribu kutufafanulia in advance, ikiwa sisi ambapo tuko kwenye huu ukumbi tunaweza kuestablish vipi kwenye ndugu zetu ambao hawako hapa ili wajue ukweli ulioko baina ya Israeli na Marekani kumvamia Iran. Assalamu alaikum warahmatullah.
Habari za saizi, jina langu naitwa Alpha Tatia, ni balozi wa vijana Tanzania, lakini pia ni mchambuzi na ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Pia ni mwanafunzi wa kituo cha uhusiano wa kimataifa. Kwa historia inaonyesha kwamba vita zinatokea duniani kwa sababu ya sababu mbalimbali, ikiwa ni kugombania resources mbalimbali zilizopo, lakini pia na maslahi ambayo nchi inakuwa nazo katika eneo fulani. Nikirejelea kwa kaka yangu Hassan Seif amezungumza kwa habari ya theory mbili ambazo zinakuwa na mkanganyiko kidogo ama watu kutokuwa na uelewa nazo, hususan na masuala zima ya realism pamoja na liberalism, kwamba realism anaamini katika swala zima anakuwa na power na anaamini kwamba yeye ni strong enough kupita wengine, lakini liberalism anaamini kwamba tukae chini tuzungumze, kwa sababu tunaamini tukifanya kwa pamoja tutakuwa na amani na tutakaa kwa pamoja. Sasa kwa nini nimezungumza haya maneno ya utangulizi? Kwanza kwa sababu ya historia inavyoonyesha jinsi ambavyo vita zinazotokea duniani, pamoja na waandishi na wachambuzi mbalimbali wameandika vitabu mbalimbali, wamezungumzia kwa nini vita zinakuwepo. Vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia vimetokea kwa sababu mbalimbali ambazo kipindi hicho dunia isingeweza kuzihimili mpaka jambo hilo likatokea. Na sasa hivi pia tunaangalia vita hii jinsi ambavyo inaenda, na tumezungumza kwamba inaweza ikawa ni vita ya kikanda, lakini what if kama ndo ikawa ndo vita kuu ya tatu ya dunia inaenda kutokea? Kwa sababu kama dunia nzima, kama ukanda mmoja umeathirika, je, vipi kama nchi zingine pia ambazo hajahusika kwenye vita direct nazo zikaingizwa katika mzozo? Sasa swali langu naweza nikamalizia nikasema labda wachambuzi wanaweza wakatusaidia. Je, tutarajie kuwa na vita kuu ya tatu ya dunia ikiwa kama Irani imevamiwa pamoja na mataifa mengine, ama diplomasia itafanya kazi kutuliza ghasia hii inayoendelea? Asante.
Okay. Jina langu ni Godfrey Manko, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa nina maswali mawili kwa wachambuzi wangu. Swali la kwanza ni kwamba tumeshuhudia katika vita hii inayoendelea ya Israel Marekani dhidi ya Iran, kumekuwa na idadi kubwa ya vifo vilivyoripotiwa. Napenda kujua mchango wa shirika la haki la kibinadamu duniani pamoja na Umoja wa Mataifa wanalitambuaje hili kwa ajili ya kuzuia idadi ya vifo vya raia wa kawaida katika baadhi ya mataifa. Na swali langu la pili ni kwamba katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia taifa la Iran limekuwa likishambulia kwa kasi sana mataifa ambayo yana kambi za Kimarekani. Naomba kujua kutoka kwenu kwamba hii hapa kwa Iran itasaidia kumaliza vita, itaongeza au itaendelea kujenga chuki baina ya Iran na hayo mataifa ambayo yana kambi za Kimarekani. Asante.
Habari za jioni, jina langu naitwa Renford Waya. Nimesimama hapa, nimesikiza mjadala vizuri sana, lakini nina moja la kuchangia, moja litakuwa swali. Hatuwezi kuzungumza yote haya bila kuikwepa dini, bila kukwepa siasa. Lazima tuvizungumze hivyo vitu. Kwa nini vinagongana na kwa nini tunagombana? Kwa hiyo naomba majibu kwenye hilo. Lakini lingine, sasa hivi kumekuwa na utandawazi. Mimi ni mtu ambaye nimemfollow pale Kelvin na namfuatilia sana toka mwanzo. Amesema yeye ni Mkristo, lakini ameamua kuposti kile anachotaka kukionyesha dunia ione. Nafikiri miaka 10, 12 nyuma hakuna mtu aliyekuwa na smartphone humu kwa rika letu aliyekuwa anaweza kuona nini kinaendelea kwenye dunia. Lakini sasa hivi vipo hivyo vitu. Niwaase vijana tuingie, tusome, tuelewe, tujifunze, maybe tunaweza kuisaidia dunia kupata hiyo haki na utu ambao tunautaka hapa. Asante.
Asante. Maswali manne hayo tumeyapokea. Naomba ni wakaribishe. Tuanze na Brother Kasim. Swali la kwanza lilikuwa limeelekezwa kwako kwa uchache kwa sababu muda wetu umetutupa mkono. Karibu sana Brother Kasim.
Kwa haraka, kutoa takwimu za kivita huwa kuna departments maalum ambazo zinahusika na kutoa takwimu hizo za vifo na kadhalika. Lakini kwa tahadhari tunitaka niseme Malcolm X kuna jambo aliwahi kulizungumza kuhusiana na media ambayo ndugu yetu Zungu amelizungumza kwamba media huwa zina tabia moja. Katika pillars tatu za nchi, mojawapo huwa ni bunge, mahakama pamoja na serikali, lakini wana political science wameongeza pia na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinaweza vikakumulika wewe ukaonekana ni mweupe hata kama ni mweusi. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaonekana huko Irani yanaendelea kama vifo vya watoto na watu wazima, wanawake, ni sawa na vifo ambavyo vimekuwa vikiendelea kule Palestine kwa muda mrefu sana. Naunganisha pia na swala la Godfrey, ndugu zangu wataongezea hapo. Watu wa sosiolojia wanasema story huwa sio binadamu kula nyama ya mbuzi. Story huwa ni mbuzi kumla binadamu. Wapalestina wamekufa kwa muda mrefu sana, sio story. Ila akifa mtoto mmoja wa Kimarekani au wa Kiisraeli inakuwa ni story pana sana. Watoto 164 waliokufa Irani, leo Umoja wa Mataifa tusingewaona wakikaa wakimkemea Irani na kumzuia asiendelee kurusha makombora nchi jirani. Tungeshuhudia Marekani wakitoa tamko pana na kubwa la kudhibiti hii vita ambayo inaendelea kwa sasa na huu uvamizi ambao umefanywa na Marekani dhidi ya Iran. Kwa kifupi niseme tu tuwe makini sana kwenye swala la media kwa sababu zinaweza zikatupatia information ambazo si sahihi, na ndio hizi ambazo zinazua mjadala. Leo kumekuwa kuna makundi miongoni mwa Watanzania wa Afrika, wengine wanasema tunamsupport Marekani kwa sababu Marekani ni baba wa dunia. Wengine wanasema tunamsupport Israeli kwa sababu Israeli ni taifa teule la nani? La Mungu. Lakini Mgalilaya amezungumza hapa na takwimu zilitolewa na Brother Othman. Israeli ukienda katika watu milioni 15 walioko pale, Wakristo hawazidi 1.8%. Waislamu ni asilimia takriban 12 kuliko hata idadi ya Wakristo. Sasa Mkristo anaposema Israeli ni taifa la Mungu, huyu Muislamu alikuwa na haki zaidi ya kuzungumza kwamba Israeli ni taifa la Mungu kwa sababu wao ni wengi kuliko Wayahudi, wa Kristo. Lakini Wayahudi ndio wenye taifa lao kwa maana ule wingi kwa tafsiri ya idadi.
Kubwa zaidi tunachotazama sisi sio dini, tunachotazama sisi ni utu, haki na ubinadamu ambao unatoweshwa na binadamu wenzetu pasina kujali nafasi walizonazo hao binadamu wengine.
Asante.
Asante.
Asante sana brother. Kuna swali limeulizwa pale na ndugu yetu amesema hatuwezi kutenganisha siasa na dini kwa haya yanayoendelea, na akizungumza kuhusu dini pia akakunasibisha na wewe kwamba isingekuwa teknolojia sasa hivi unaposti haya unayoyaposti, lakini umeamua kuacha misingi yako ya kidini. Hapo unazungumziaje swala kama hilo?
Mi nitarudi pale pale kwamba kama tunamwamini Mwenyezi Mungu, na kama nilitolea mfano nikasema duniani hapa tuna dini tatu kubwa: Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Lakini ukizisoma dini zote hata kwa uchache tu unaona zinahubiri kuhusiana na haki. Kwa hiyo ukitaka kuangazia huu mgogoro vizuri, ni lazima uangalie, kabla hujaangalia sijui mimi dini gani, Iran ni dini gani, haki iko wapi? Yaani cha kwanza ni hicho. Ukitaka kuufunga ubongo wako uangalie, hatusemi hakuna mataifa ya Kiislamu ambayo hayakosei, yapo, huo ni mjadala wa siku nyingine. Lakini katika hili la Iran ambao wanachangiwa na Muisrael na Marekani, ni nani alianzisha vita? Ni Muisrael na Marekani. Unaanzisha vita wakati ambapo bado upo kwenye mazungumzo na watu wa Iran, unawafanyia surprise attacking tena kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan asubuhi na mapema. Tuangalie dini kweli? Hapana, tunaangalia haki. Haki iko wapi? Hilo ni la kwanza. La pili, anasema kuhusiana na historia. Historia ni mwalimu mzuri sana, na sisi wote tuko hapa kwa sababu ya historia. Hizi dini ambazo tunaziamini tumezirithi kwa sababu ya historia. Tunasoma kuhusiana na manabii, mitume, ni historia, ni dini lakini ni historia. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha historia sambamba na maisha, lakini kikubwa tusikubali ubongo wetu ufungwe katika historia tena kulingana na imani. Kwa mfano mimi ningekubali ubongo wangu ufungwe kulingana na imani yangu, nisingeuona ukweli uko wapi kwenye haki. Tusitumie imani zetu hizi tulizonazo kuficha ukweli kwa kigezo cha imani na kuisahau haki. Mimi kitabu changu ambacho ni Biblia kinasema kwamba Mwenyezi Mungu amewapa binadamu akili kuliko viumbe wengine wote. Sasa hebu tuitumie hiyo akili, tusifungwe kwenye imani. Usiambiwe kwamba ukiwaza sana unakufuru. Yani Mungu akupe akili alafu uwaze sana tena umkufuru, basi asingekupa hiyo akili ya kuwaza sana. Kwa hiyo tusifungwe kwenye vivuli vya imani, tutumie akili tulizonazo kuwaza haki, kwa kuwa imani ya kweli ni haki ya kweli. Unaweza ukawa unaswali sijui swala tano, unaenda kanisani, unaenda kwenye masinagogi ya Kiyahudi yale, una imani kweli kweli, lakini we si mtu wa haki. Sasa kwenda kwako huko ni bure. Kwa hiyo ni lazima cha kwanza katika chochote kile tutazame haki. Kwa kumalizia, tujifunze kusoma. Kuna vyanzo vingi vya media vya mashariki ambavyo huku hakuna sana access, ila vipo kwenye vitu kama Telegram. Downloadini Telegram, kuna media nyingi kule zitawasaidia kupata ukweli. Huku kwenye Google na kwenye Instagram wamepiga pini, hamwezi kuupata ukweli kamwe. Watawapa ukweli ambao wao wanautaka. Asante.
Asante sana. Asante sana. Brother Hassan, kwa kumalizia dakika moja, swali moja lililoulizwa pale kuhusu kuna uwezekano au kuna hatari yoyote ya kutokea vita vya tatu vya dunia, na kama la, basi diplomasia ya kiasi gani inahitajika kuzuia haya? Tufunge kwa swali hilo la mwisho.
Asante sana. Kuna kitu kinaitwa nuclear deterrence, ambapo superpower wenye veto power Russia, China, US, German wamejaribu kuangaliwa namna ya kuweza kuto kupigana wao kwa wao.
Maana yake kungekuwa na hatari ya moja kwa moja ya vita kuu ya tatu ya dunia endapo wangekuwa na wao wako in front kwenye hichi kitu, na ndio maana nikarejelea awali nikasema huwa tunatumia ile proxy war. Kunakuwa kuna vikundi ambavyo vinakuwa sponsored, vinawezeshwa kuweza kuingia kwenye vita, lakini sio wao moja kwa moja. Na hata tukirejelea kwenye historia, kulikuwa kuna Cold War ambayo ilikuwa ni USA na Russia, lakini ile Cold War haikuwa vita ya moja kwa moja ya mabomu, kutokana na hiyo nuclear deterrence inakuwa inawalinda ama kuwakinga mataifa ambayo yana nuclear kuweza kupigana wao kwa wao. Kwa hiyo kwa minajili hiyo inaweza isiwe sababu hii ya moja kwa moja kupelekea vita kuu ya tatu ya dunia, na endapo taingia kwenye negotiation basi inaweza kupelekea pazuri, ingawa United Nations chapter kifungu cha 51 kinasema nchi endapo itashambuliwa ina haki ya kuweza kulipiza, ndo ile kitu tunaita self defense. Endapo utavamiwa, basi na wewe unaweza kulipiza mashambulizi, na utaacha lini? Ni pale ambapo mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litapoingilia kati. Kwa hiyo tuombe amani kupitia hizi jumuiya zetu za mataifa ziweze nazo kutoa statement ili kuweza kuepusha kutokea kwa vita kuu ya tatu ya dunia.
Sana, asante sana. Mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako Brother Kelvin maarufu kama Zungu, Brother Hassan na Brother Kasim. Natumai tumenufaika sisi wasikilizaji kwa majadiliano haya ambayo yamekuwa yakiendelea, si ndivyo jamani? Naomba makofi mengi sana kwao tafadhali. Tunawashukuru sana na Mungu awalipe kila la heri. Kutokana na muda umetubana sana, tuna ndugu zetu Waislamu ambao wako katika mfungo, wanahitajia kwenda kuwahi msikitini pia kwa ajili ya sala pamoja na kupata iftar, lakini pia tunao ndugu zetu ambao nadhani bado wapo kwenye mfungo wa Kwaresma, ama sio Brother Kelvin?
Yeah, kabisa.
Yeah, na wenyewe pia wanahitaji kufungua. Sasa hatuwezi tena kuendelea zaidi ya muda huu, na nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao tumehudhuria hapa. Dada Emma tupo naye, Mr. Marif from Iran Cultural Center tunaye, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Tuna wanafunzi hapa kutoka chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Tunafurahia uwepo wenu. Tuna wanafunzi kutoka University of Dar es Salaam, tuna wanafunzi kutoka Tumaini University, CBE, TIA na wengineo kutoka maeneo mbalimbali ambao mmekuja kujumuika na sisi. Tunawashukuru sana.